Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tena tumekutana kupenda nafasi zote matokeo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na timu Zari the Boss Lady. Timu Zari bana wameweza kuvurugwa kikweli, wamevurugika kikweli, akili imewasimama. Timu Zari wakasema kwamba hawa watu wamekutana wapi tena? Urafiki wao, unajua timu Zari ni miongoni mwa watu ambao walisema kwamba urafiki ni wa kinafiki, hautofika kokote. Hata kipindi ambacho Tanasha alikuwa haonekani yupo karibu na Hamisa Mobetto, basi wao walikuwa naamini mbona Hamisa haonekani yupo karibu na Tanasha Donna Oketch, kama kweli ni marafiki mbona haonekani akiwa naye karibu? Kwa hiyo wakawa naamini kwamba ni urafiki wa kinafiki. Sasa kitu ambacho kimekuja kuwashangaza ni pale ambapo mwanadada Hamisa Mobetto ameonekana akiwa na huyu Tanasha Donna Oketch. Sasa timu Zari kama kawaida yao, wote hawa wanawachukia kwa sababu ni watu ambao wamepita kwenye mikono ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo hawawezi kuwakubali hata siku moja. Wamekuja kuposti screenshot ya video ambayo imeonekana Tanasha Donna Oketch akiwa pamoja na Hamisa, na wakaja kurusha maneno, wakarusha vijembe kama kawaida yao. Anakuja mtu kwanza video tuone pia alichokiandika huyu Team Zari. Kama tukaangalia video, huyu hapa hajasema kwamba hivi hawa wadangaji wamekutania wapi? Anauliza hawa wadangaji wamekutania wapi? Wadangaji kama wadangaji wamekutania wapi? Lakini watu wanakwambia hawa wamekutania Kenya, yani Hamisa pamoja na Tanasha wamekutania Kenya, na unaambiwa ni mwaliko maalum kabisa ambao Tanasha Donna Oketch kaweza kutoa kwenda kwa Hamisa Mobetto, na Hamisa akabidi aende. Kwa hiyo wako safi kabisa na marafiki, urafiki wao bado uko pale pale na hakuna chochote ambacho kimepungua, zaidi ya kuongezeka, zaidi ya kuendelea kuonyesha wako happy zaidi. Maisha ndo haya haya. Wanakuambia wewe shughulika na yako, ukiona wenzako na kushinda basi wewe shughulika na ya kwako, pambana na hali yako. Sasa huyo akaja kusema kwamba naona hii picha ni ya zamani jamani, mbona kama vile si ya leo, kwamba bado wapo pamoja. Wasi kwamba so ulisema kwamba ni mjamzito, mbona hiyo mimba tuioni? Lakini ni story ambazo zilikuwa zinazungumzwa na watu, ila sio Tanasha Donna Oketch ndo alisema. Kwa hiyo Tanasha anamtetea. Aliyesema kwamba ni mjamzito si Tanasha, ila watu ndo walikuja na story za kwamba Tanasha inasemekana ni mjamzito, lakini si mjamzito kama ambavyo watu walikuja kudhusha. Wasi kwamba hawa jamani walikuwa wapi siku zote? TBT from last time Tanasha was in TZ. Wasi kwamba no I thought it was yesterday. Wasi kwamba jamani hii sio ya huku Tanzania. Wasi kwamba they are just jealous, wanawivu sana Zari. Baada ya kumwona Zari yuko ana part yake, sasa hivi wameanza kuileta taarifa zingine ambazo si za ukweli. Wanaumia sana kumwona Zari yuko anafuraha, Zari yuko kwenye peak, Zari anafurahia. Hii sio ya leo jamani. Wasi kwamba nope, wasi kwamba wakiungana, hata wakiungana wapi hawatampata Mama T. Watajuta tu, watabaki hivyo hivyo. Kwamba wanamuona sababu ya Zari the Boss Lady kuonekana au sababu ya hizi video kusambaa ni kwa sababu wamemuona Zari ana trend. Zari yuko kwenye siku zake za kumkumbu, anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kwa hiyo wanabidi watengeneze story ili tu waweze kuziba au kuzima kiki ya Zari ku trend. Wasema queen of kujipendekeza herself. Wasi kwamba jamani, ni ya lini kwanza hii, sio kwamba ni TBT. Hii mbona kama vile ni ya zamani. Wasi kwamba hapana bana, hii sio ya zamani, hii ni ya juzi tu. Inasemekana Tanasha alikuwa amemwalika shoga yake huyo kule Kenya. Kwa hiyo si kwamba ni ya zamani, na hiyo ni ya juzi. Kwamba si ya zamani jamani, hii sio ya zamani. Kwa na sisi tunasema kwamba sio ya zamani bana. Hii ni ya juzi. Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto walikutana. Wasika wamekutana lini jamani? Tatizo lao wakionaga Zari ana trend Basi na wao wanajing'ang'aniza waweze kutengeneza matukio tu ili waweze kuonekana na wao kuwa wapo, lakini wajue tu kwamba kile ni kwamba Hamisa hawawezi kumfikia hata wakifanya nini, watabaki hivyo hivyo. Ukweli ni kwamba kuna nafasi kubwa sana kati ya Zari pamoja na Hamisa Mobetto, yani maanake distance iliyopo ya Hamisa kumfikia Zari, Tanasha kumfikia Zari sio ya hapa, ni kubwa, ni ndefu na hawawezi kumfikia hata siku moja. Zari atabaki kuwa Zari the Boss Lady na wao pia watabaki kuwa wao. Wasi kwamba da na Bebsi, najua watu wanaumia kuona hawa watu wanakutana tena. Hivi nyie mnafikiri wanachuki kama ambavyo nyie mnachuki? Zari naye pia najua kabisa hawezi kuwaunga mkono, ila nyie vielele ambao mnaongeaongea sana ndo mnakera. Lakini tuambie tu Tanasha na Hamisa wako good na wako pamoja. Na tena hiyo picha, hizo video sio za juu, sio za siku nyingi, ni za jana tu tena tu. Yani za jana, manake jana huyu ukiangalia si masaa yamepita, manake alikuwa anamaanisha ni juzi tarehe 23 walikutana, manake ilikuwa siku ya Jumamosi. Tanasha Donna Oketch pamoja na Hamisa Mobetto walikutana kule Kenya. Kwa mambo ni mazuri, mambo ni fire, mambo ni mazuri kwelikweli. Watu hawa wako bie, wako safi, wako sawia, wako salama salimini kama kawaida, kama kalimbwanda wanasema walimwengu. Hivyo weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me again. Ciao.